Huyu rafiki hapana, achana naye. Mungu anamuuliza Balaamu, ni kina nani hao uko nao? Tayari manake kuna indicator inawaka kwamba watu uko nao Balaamu, those people they are not right people, sio watu sahihi. Tunajiamulia. Hata roho ushauri anaweza kukushauri aina ya marafiki wa kuambatana nao. Roho Mtakatifu sio tu wa kunena kwa lugha aishie hapa, no. Roho Mtakatifu anazo njia saba, mojawapo ni roho ya ushauri. Anakupa hii roho ya ushauri kwa ajili ya kukushauri nini ufanye usipate hasara, nini ufanye maamuzi usijutie kwamba hichi ninachokifanya. Hello, unaweza ukawa na idea, unaweza ukawa na wazo kwamba nataka nifungue supermarket 6 Madale. Hilo ni wazo umepata. Hili wazo liwe halisi halihitaji tu uwezesho wa fedha, my friend. Nawaambia hivi, kuna point, kuna kitu nataka niwafundishe all businessman, mtaenda kunielewa. Wafanyabiashara wote hapa, kuweni makini sana kesho na kesho kutwa. Nawaambia ukweli, Roho Mtakatifu ndiye anatupatia fedha, japokuwa hakupi t kama t shillings, hakupi dola as a dollar, kwa sababu akikupa dola utajua ni Marekani, akikupa t kama t shilingi utajua ni Mtanzania. But ana mbinu Roho Mtakatifu za kufanya biashara yako iwe the best.